Amsha Popo na Jack TV, tafadhali subscribe, like na comment. E bwana, leo nakuletea stori kubwa ambayo imezuka leo, ambayo inahusiana na kati ya mpangaji na bosi mwenye nyumba, ambapo mpangaji aliamua kutoa ile hela ya kwenda kulipa kodi ya mwezi wa pili, ambapo stori ilikuwa ni hivi. Yule mpangaji aliamua kuandika barua kwa baba mwenye nyumba kwamba mpendwa baba mwenye nyumba, yahusu kodi ya mwezi wa pili, ambapo tulipanga siku 31 ni sawasawa na 30,000 za kodi ya mwezi wa pili, ikiwa siku 28 sawasawa na x. Kwa hiyo tuna cross multiplication, siku 28 mara 30,000 chini ya siku 31 sawasawa na x. Ikiwa hapo tukicross multiplication bosi mwenye nyumba tutapata 840,000 chini ya siku 31 x. Kwa hiyo x sawasawa na 27,000 na shilingi 96.77. Kwa hiyo 27,000 na shilingi 96 x itakuwa ni 27,000 na shilingi 96 ambazo ni za mwezi wa pili ambazo natakiwa kukulipa bosi wangu. Kwa hiyo tukiangalia gharama ambazo nilizokuwa natumia kwenye nyumba hii zinaweza zikagharimu na kupunguza asilimia 30,000 nilizokuwa na kulipa mwezi wa kwanza. E bwana, mambo ndo yalivyokuwa kati ya bosi na mpangaji mwenye nyumba. Kwa hiyo tunaangalia kati ya hao wote wawili ni nani mwizi wa kodi ya nyumba. Kwa hiyo utanidondoshea komenti zako hapo chini tuweze kujadili swala hili la kati ya watu wawili, baba mwenye nyumba na mpangaji, nani alikuwa mwizi kati ya hao wote. Asante sana Amsha Popo na Jack TV, na kuletea vipindi mbalimbali ambavyo ni safi sana, ambavyo vinachekesha pia vinaelimisha ulimwengu kote. Mungu akubariki. Subscribe, like na comment.